Mnataka kumnyang'anya cheti cha uwakili, mnyang'anyeni cheti, lakini bado anayo haki ya uzalendo, anayo haki ya kupiga kelele juu ya dhuluma inayoendelea ndani ya Tanzania, kwa kuwa dhuluma hiyo haimuumizi yeye peke yake, inatuumiza Watanzania wote. Sisi kama Watanzania tunajivunia kuwa na mtu kama Mwabukusi, kuwa ni mzalendo anayepigania rasilimali zetu. Mwacheni na usalama wake, usalama wake. Sasa anasema kwamba ukitaka kumkomoa mchawi, mkabidhi mtoto wako anayemloga. Mwabukusi akipata na dhara lolote, tutajua kwa vyovyote vile serikali ya awamu ya sita anahusika, na wa kwanza ambaye anaweza akawa anahusika ni mkuu wa mkoa wa Mbeya na jeshi la polisi Mbeya. Mtuambie nani ambaye ameruhusu hayo madhara yampate, wakati mmesema ya kwamba jeshi la polisi lipo kwa ajili ya usalama wa raia na mali zao. Je, Mwabukusi sio raia? Ya haleluya, watu Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nanyi. Leo nataka nizungumzie jambo linalomhusu ndugu yetu Kajunjumele Boniface Mwabukusi, ya kwamba jambo lolote gumu, jambo lolote la hatari ambalo linaweza likampata ndugu yetu Kajunjumele Boniface Mwabukusi, serikali hii ya awamu ya sita ni lazima itahusishwa tu, ni lazima itahusishwa na jambo hilo ambalo linaweza kumpata. Hii ni kwa sababu kumekuwa na taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wasiojulikana wamefika nyumbani kwa wakili Kajunjumele Boniface Mwabukusi wakiwa na gari nyeusi na mapanga na bunduki. Si taarifa ambazo mimi nimezitengeneza, ni taarifa ambazo zimetumwa katika mitandao ya kijamii. Ameposti Askofu Amos Bandekile Mwamakula masaa 23 yaliyopita, ameposti Kigogo Kigogo masaa 22 yaliyopita. Nami kama mtu wa Mungu niliona ni vema nije kumuongelea ndugu yetu huyu. Mimi ninavyomfahamu Kajunjumele Boniface Mwabukusi, namfahamu kama moja kati ya wazalendo ambao sisi wa Tanzania tunajivunia kuwa naye ndani ya nchi hii ya Tanzania. Na kukiwa kuna taarifa kama hizo kwamba watu wasiojulikana wamefika nyumbani kwake, naamini hata mkuu wa mkoa wa Mbeya ulisema kwamba jeshi la polisi kazi yake ni usalama wa raia na mali zao. Naamini Kajunjumele Boniface Mwabukusi pia ni raia halali wa Tanzania ambaye ana haki pia ya kulindwa na jeshi la polisi na kuwa salama. Kwa hiyo moja kati ya watu ambao tunaweza tukawataki kwa haraka sana ikiwa amepatwa na dhara lolote ni mkuu wa mkoa wa Mbeya, kwa sababu wewe ni mtu ambaye Kajunjumele Boniface Mwabukusi ni mtu aliyeko ndani ya mkoa wako, na ulisema kwamba jeshi la polisi ni kwa ajili ya usalama wa raia na mali zao, kwa maana raia asipokuwa salama wa kuulizwa wa kwanza ni jeshi la polisi. Lakini pia mkuu wa mkoa wa Mbeya ulitangaza kauli ambayo ilikuwa imekaa kimapambano na kiushindani kwamba wako watu wawili watatu ambao wanatafuta tu kuivuruga Mbeya, watu wako bize na kazi zao, lakini wao wanatafuta status za kisiasa na vitu kama hivyo. Mimi ninachojua kumuhusu Kajunjumele Boniface Mwabukusi ni kwamba yeye kama yeye amepinga mkataba haramu wa bandari, amepinga intergovernmental agreement ambayo ni haramu kwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini jambo la pili ninalofahamu ni kwamba maandamano ni haki ya kikatiba, na ndio maana waliomba ruhusa polisi, waliomba ruhusa, walitoa taarifa, sio kuomba ruhusa, walitoa taarifa ya maandamano ya amani. Ninyi kama polisi mlitakiwa muende mkaone kama kweli maandamano haya hawatakuwa wanavunja maduka ya watu, hawatakuwa wanabomoa nyumba za watu. Ni maandamano ya nini? Ya amani, si maandamano ya kupiga au kubomoa watu, ni maandamano ya amani tu. Lakini ninyi mmewahi, mmeanza gwaride toka Mbalizi hadi hapo Mbeya mjini, gwaride huku na huku, fanya kile maandalizi yale, biti mkuu wa mkoa anaongea, mara kuna viwatu viwili vitatu vinasumbua hii Mbeya. Mimi nasema ya kwamba hii taarifa ya watu wasiojulikana kuzingira nyumba ya Mwabukusi, hatari yoyote itakayompata Tutapiga kelele. Mimi naambia tutapiga kelele, kwa sababu ninyi serikali mnaonekana kuwa ni watu ambao mnatumia jitihada zote, mnajifanya ninyi ni miungu na hatakiwi mtu yoyote kuwakosoa. Sio kweli, hata Mungu mwenyewe anakosolewa, anapingwa. Ninyi ni akina nani? Mbona mnajitukuza hata juu ya Mungu? Ni akina nani ninyi msipingwe? Ninyi ni akina nani? Muacheni, muacheni aandamane. Kwanza mmesema kwamba raia, wananchi wana imani na serikali. Kama wananchi wana imani na serikali, mwacheni Mdude na Mwabukusi waandamane wao peke yao. Wananchi si hawataandamana? Kwa sababu wananchi wana imani na nyie, hawataandamana. Watakaoandamana ni Mdude na Mwabukusi wenye roho mbaya na nyie serikali. Nyie serikali, wananchi wanawapenda. Kwa hiyo waacheni wahamasishe hayo maandamano, waacheni waandamane wao. Kwa nini mnafanya mazoezi hayo? Mazoezi ya nini kama wananchi wana imani na nyie? Mazoezi hayo ya nini? Leo hii tunasikia taarifa nyumba ya Mwabukusi imezingirwa na watu wasiojulikana. Mnamzingira wa nini? Mnamzingira wa nini? Hii Tanzania lazima mfahamu ya kwamba haki inapiga kelele, haki inapiga kelele. Ni kweli mmemfunga Mbarikiwa kwa sababu ya kulalamikia hayo, mmemtengenezea anaendesha taasisi. Haya, huyu Mwabukusi naye mnataka kumnyang'anya cheti cha uwakili. Mnyang'anyeni cheti, lakini bado anayo haki ya uzalendo, anayo haki ya kupiga kelele juu ya dhuluma inaendelea ndani ya Tanzania, kwa kuwa dhuluma hiyo haimuumizi yeye peke yake, inatuumiza Watanzania wote. Sisi kama Watanzania tunajivunia kuwa na mtu kama Mwabukusi, kuwa ni mzalendo anayepigania rasilimali zetu. Muacheni na usalama wake, usalama wake. Sasa anasema kwamba ukitaka kumkomoa mchawi, mkabidhi mtoto wako anayemloga. Mwabukusi akipata na dhara lolote, tutajua kwa vyovyote vile serikali ya awamu ya sita anahusika, na wa kwanza ambaye anaweza akawa anahusika ni mkuu wa mkoa wa Mbeya na jeshi la polisi Mbeya. Mtuambie nani ambaye ameruhusu hayo madhara yampate, wakati mmesema ya kwamba jeshi la polisi lipo kwa ajili ya usalama wa raia na mali zao. Je, Mwabukusi sio raia? Au raia wa Tanzania ni wale mazuzu tu wanaosifia kila kinachoendelea ndo wanakuwa raia? Ukikosoa chochote unakuwa sio raia. Ukikosoa chochote unaanza kutafutwa, kufanyiwa mazoezi ya polisi, unaanza kuundiwa zengwe na vitu kama hivyo. Haiwezekani bwana, haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani vitu kama hivyo. Askofu Amos Bandekile Mwamakula masaa 23 aliyopita, manake kama saa 8 au saa 9 ya usiku jana, kwa kuwa hii sasa ni saa 9 inaelekea saa 10, saa 9 jana, masaa 28, kama saa 9, saa 9 hivi, sio ya usiku, ni ya mchana. Jana aliposti hii taarifa: ndugu wa Tanzania, tumetaarifiwa na familia ya wakili Kajunjumele Boniface Mwabukusi kuwa msamaria mwema alitahadharisha leo kuwa watu wasiojulikana, kuna msamaria mwema alitahadharisha leo kuwa watu wasiojulikana wanapanga kumchukua Mwabukusi kwa siri na kinyume cha utaratibu. Muda mchache baada ya taarifa hiyo, gari nyeusi iliyoonekana karibu na nyumba ya Mwabukusi, gari nyeusi ilionekana karibu na nyumba ya Mwabukusi. Taarifa ya msamaria mwema huyo imetahadharisha familia kwa baadhi ya watu hao wasiojulikana wapo karibu na maeneo ya nyumba. Sisi askofu, pamoja na kuiombea familia hiyo, tumemshauri Mwabukusi na familia wachukue tahadhari. Ni wito na wajibu wetu kuwa karibu na watu wanaoishi katika mazingira ya hofu na mashaka, ikiwa sehemu ya kuonyesha upendo wa Mungu kwao na kuwapatia faraja ya Mungu. Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, Dar es Salaam, tarehe 6 Novemba 2023 saa 10 na dakika 40 jioni. Saa 10 na dakika 40 jioni. Kigogo aliposti masaa 22 yaliyopita, ambayo sasa muda ulikuwa umeenda, maana ni kama saa 11 jioni. Breaking news, wasiojulikana wamefika nyumbani kwa Mwabukusi muda huu wakiwa na bunduki na mapanga. Tunafuatilia kupata picha ya gari lao, maana shuhuda anasema wanashuka na kurudi ndani ya gari wakiwa wameshika dhana hizo. Mimi ninachoweza nikasema, serikali ya awamu ya sita, Mnajaribu kumwataki na kutumia nguvu. Mambo yote yanaendelea. Mmesema mikataba, tumetumia maoni ya Watanzania. Sijajua Watanzania wapi, kwa kuwa na mimi ni Mtanzania, lakini sidhani kama pia maoni yangu yamechukuliwa. Hizi taarifa nilikuwa nasoma kwenye kompyuta yangu hapa. Sidhani kama na maoni yangu yamechukuliwa, kwa kuwa maoni yangu mimi yalikuwa napinga iga ambayo haina makubaliano ya kutosha kuelewesha kwamba nchi itapata manufaa gani, haina makubaliano ya mkomo wa ukataba, haina makubaliano mengi tu ya kuonyesha limitation za watu kufanya kazi na sisi au kucooperate na sisi. Sasa yote katika yote, mimi nitoe onyo hili. Nitoe onyo hili, sijajua sana yale mliokusudia, lakini nafahamu kama Mbarikiwa alivyoimba ya kwamba mtaua watu, mtatesa watu, mtafunga watu, swala la bandari, lakini hata mkiwafunga bado hamjashinda, bado hamjashinda, bado hamjashinda. Nyie mnaweza kweli mkatawala mkamaliza awamu yenu, lakini bado hamjashinda. Vilio bado vinapiga kelele, dhuluma bado inapiga kelele. Watu wanalia kule uwanja wa Kia, mmemfunga Mbarikiwa, lakini bado watu wanalia kule uwanja wa Kia, wanalia watu wamehamishwa, wamesainishwa vitu ambavyo hawavijui watu, people they are still crying. Kwa hiyo bado ikiwa kuna watu watakuwa wanalia, bado nawaambia dhuluma itaendelea kupiga kelele tu ndani ya ardhi mpaka Bwana atakapokuja kulipa kisasi. Hata kama mnasema hamumjui, lakini dhuluma, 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 dhuluma itaendelea kupiga kelele. Nisome andiko. Nisome andiko katika Mwanzo hapa ili mjue ya kwamba dhuluma ni kitu kibaya sana. Katika Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Ndo kama hii serikali ya awamu ya 6, kila kusudi mnalowaza moyoni mwenu ni baya tu. Angalia watu wanavyolia, angalia watu wanavyohamishwa kwenye maeneo yao kibabe, angalia watu wanavyolalamika. Pita huko kwenye mitandao utaona, angalia Kusaga TV, angalia K News 24, utaona watu wanavyohamishwa kwenye maeneo yao kibabe, wapi? Makusudi mnayowaza ni mabaya tu. Makusudi mnayopanga, mnawaambia hizi ni dalili za Bwana kushusha na kuachilia ghadhabu yake juu ya wanadamu hao watendao maovu. Nisome tena mstari mwingine. Nisome tena mstari mwingine. Mstari mwingine wa 11 ambao maandiko anasema kwamba dunia ikaharibika, dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia, na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia zake duniani. Narudia tena mstari wa 11. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Kama ambavyo Tanzania sasa imeharibika, Tanzania imejaa dhuluma. Nasi tunatoa maonyo kwa watawala, lakini ninyi mnalidharau neno la Bwana, mnalidharau neno la Bwana. Mahali popote ambapo dhuluma ilikuwepo, Mungu hakunyamaza. Mungu hakunyamaza. Mahali penye dhuluma Mungu hakunyamaza. Wanatokea kina Mbarikiwa, wanatokea kina Mwabukusi, wanaipinga dhuluma. Ninyi mnawakabili kwa namna zote, nami nawaambia hakuna mahali penye dhuluma Mungu anaweza kanyamaza. Mungu hatanyamaza juu ya dhuluma inayoendelea ndani ya nchi. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu ya kuja. Hii ndiyo maana ya neno Maranatha.